Mheshimiwa Waziri wetu Tizeba, tuwe na mji wetu wa Tunduma, karibu sana. Lakini tumie fursa hii pia utambue uwepo wangu wa mkuu wangu wa mkoa wa Songwe, mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya jirani yetu, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, waheshimiwa manaibu waziri ambao mko hapa, viongozi wote ambao mmeshiriki katika maadhimisho haya. Ninayo furaha kubwa sana kutambua uwepo wenu, lakini pia kutambua uwepo wa kamati ya Bunge ya Kilimo, lakini pia kutambua uwepo wa waheshimiwa madiwani wa mji wa Tunduma, kutambua wataalamu wote wa mji wangu wa Tunduma na mkoa wetu wa Songwe, na pia kutambua uwepo wa wananchi wa mji wa Tunduma na wadau wote ambao wamekuja siku ya leo kwa ajili ya maadhimisho yanayofanyika kwenye mji wetu wa Tunduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wanatunduma na wanasongwe kwa ujumla tunayo furaha kubwa sana kuona maadhimisho haya yanafanyika kwenye mkoa wetu wa Songwe, lakini pia kwenye mji wetu wa Tunduma. Tumefarijika sana kwa sababu tumenufaika, tumeona ni fursa kubwa, kwa sababu tumeona bidhaa mbalimbali, mafundisho mengi sana kuhusu chakula bora, watu wameweza kufaidi sana, na tunakuahidi kwamba mafundisho yaliyotupa na mbegu bora zilizoonekana hapa, tunakwenda kuzalisha chakula kingi kuliko msimu uliopita. Lakini kikubwa tu ni kwamba tuna changamoto kubwa sana kwenye mji wetu wa Tunduma na mkoa wetu wa Songwe. Kwa wastani mkoa wetu wa Songwe ni wakulima wakubwa sana. Mpaka sasa hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, huwezi kuamini tuna zaidi ya tani 8,000 kwenye mkoa wetu wa Songwe ambazo mpaka sasa hivi hazina wateja kabisa, na hizo ni nafaka aina ya mahindi. Hatujapata wateja kwenye mji wetu wa Tunduma, na mpaka sasa hivi godauni zote zimejaa, lakini msimu wa kilimo umeshafika tayari. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunakuja kuzungumza hapa, wafanyabiashara na wakulima wa mkoa wa Songwe na mikoa jirani wanategemea utawaambia jambo ili walau wapate unafuu wa kuuza mazao yao. Lakini kuna jambo dogo tu ambalo tunataka tuzungumze pia kuhusiana na pembejeo za kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pembejeo za kilimo kwa kweli ziko juu sana. Tunaomba pia ulitazame jambo hili wakati unakuja kuzungumza hapa, ili wananchi waweze kujua bei elekezi za serikali ni zipi, kwa sababu inaonekana kuna tofauti kati ya mwaka jana na mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakukaribisha sana Tunduma, na tunajua kabisa wewe ni mchapakazi pamoja na naibu wako waziri. Tunajua mtafanya kazi vizuri kuhakikisha kwamba kilimo kwenye maeneo yetu kinakwenda vizuri na masoko yanapatikana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.